Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, tunaendelea tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuelekeza njia mbili za kufukuza mashaitani katika nyumba yako. Njia mbili za kufukuza mashaitani katika nyumba yako. Ni somo zuri sana, darasa zuri sana kwa mtu ambaye atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nina imani kabisa hatojuta na kuna faida kubwa sana atakwenda kuipata kutokana na somo hili la leo na kutokana na darasa hili la leo ambalo si muda mrefu inshallah tunakwenda kulileta. Na mimi singependa kuwarefushia muda mrefu, kutoarisha muda, niingie moja kwa moja katika maelekezo. Jambo la kwanza, kuna baadhi ya watu wanapiga sana, wanatuma sana message DM kutaka namba ya simu. Inawezekana kuna wengine video zetu hawasikilizi mpaka mwisho. Basi chukua namba hii 0793 052 052 ama 0788 90 51 51. Hizo ndo namba zangu, napatikana wakati wote, na ukipiga kama umenikosa basi tuma message, au kama hujapokelewa basi tuma message. Somo la leo linasema zijue ndoto saba na tafsiri zake. Darasa hili ndugu zangu katika imani tulianza kulitoa katika masiku ya nyuma, lakini wallahi ladhim napokea simu nyingi sana za watu kwamba hili darasa tulitolee kwa muendelezo. Kwa hiyo mara mwanzo nilikuwa kama ninajaribu tu, lakini baada ya kupata simu nyingi sana sasa nimeona nilianze kuanzia mwanzo tuwe na muendelezo. Kwa hiyo niombe sasa leo rasmi tuanze sehemu ya kwanza. Kwa hiyo leo nitaliita kwamba zijue ndoto saba na tafsiri yake sehemu ya kwanza. Kwa maana kila nitapokuwa ninaleta hili darasa nitakuwa nazileta saba saba, tutakuwa tunakwenda hivyo. Tuzichukue chache ili watu waweze kuzielewa na waweze kuzifahamu. Leo tunakwenda kuzielezea ndoto saba na tafsiri yake. Ndugu yangu, ya kwanza kabisa kwa mtu ambaye amelala kisha akawa ameota pesa, yani amelala akaota mtu huyo anapewa pesa yeye au anampa mtu pesa. Hii ndoto ndugu yangu, tafsiri yake ni dalili ya ugomvi, ni dalili ya uadui utakayejitokeza na huyo uliompa pesa ama yule ambaye aliyekupa pesa. Hii ndio kwa tafsiri yake na hii ndio maana yake, ni uadui ama ni ugomvi kwa yule ambaye uliompa pesa ama yule ambaye uliomuota anakupa pesa. Na hii yafasiriwa na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Allah aliposema innama amwalukum wa azwajukum wa auladukum fitna fahadharuha, kwa hakika mali zenu, wake zenu, watoto wenu ni fitna, basi jihadharini nao. Kwa hiyo ukiota unampa mtu pesa ama unapewa wewe pesa, basi ni uadui, ni ugomvi utajitokeza baina yako wewe na yule ambaye uliompa pesa. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, ukiota umechukua pesa wewe kutoka kwa mtu wako kutoka mahala, basi ni ishara ya uadui, ni ishara ya matatizo na tabu na dhiki yatakayojitokeza baadaye. Yaani wewe ukiota umechukua pesa mahala, basi ni ishara ya dhiki, tabu, misukosuko, matatizo utakayoyapata baadaye. Na fasiri yake inakuja pale pale katika innama amwalukum wa auladukum fitna. Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo ni ya pili, kwamba ya kwanza tumeeleza na hiyo hapo ni ya pili. Mtu akilala kisha akaota anachukua pesa mahala, basi ni huzuni, matatizo, majanga atakayekuja kukufika. Lakini ya tatu, kwa mwanamke aliyeolewa kisha akalala akaota nyoka mweusi yupo kitandani mwake. Nyoka mweusi yupo kitandani mwake. Hii maana yake nini? Hii maana yake mwanamke huyo atakumbwa na matatizo, atakumbwa na dhiki, atakumbwa na mashida, na kuna matukio makubwa sana yatamfika, matukio ambayo hatoweza kuyamudu biidhnillahi taala. Au muda mwingine Inajulisha ataingia katika itirafu kubwa sana baina yake yeye na mtu wake wa karibu. Hiyo ni tafsiri ya tatu ya mwanamke aliolewa akaota nyoka mweusi yupo katika kitanda chake. Au akiota nyoka mweusi ameingia katika uchi wake, yani mwanamke akalala akaota nyoka mweusi ameingia katika uchi wake wa mbele, hii inajulisha kwamba mume aliyekuwa naye mume wake ana mchepuko au amechepuka. Na kama hii akiota mwanamume vile vile nyoka mweusi amekuja amegonga katika uume wake, basi mke wake anachepuka. Hii ni tafsiri ya ndoto ya tatu katika zile saba ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Lakini ya nne, ukiota nyoka wa kijani, mfano mwanamke aliolewa akamuota nyoka wa kijani, basi hii inaashiria mitihani katika ndoa yake na inawezekana ndoa hiyo isifike mbali. Kadhalika vile vile akiota mwanamume nyoka wa kijani katika nyumba yake, basi ishara yake ndiyo hiyo ambayo kwamba tumeieleza hapo, na hiyo ni ndoto ya nne biidhnillahi taala. Ya tano, fa inna sariqa majhuru, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota ameibiwa, lakini ameibiwa na mtu asiyemjua, tafsiri yake huwa malakul maut, bimaana huyu aliyekuja ni malaka mauti au malaika wa kifo. Bimaana kwa mtu aliyeota anaibiwa, basi huyo ni malakul mauti, kwa maana mtu huyo ajiandae kwamba huenda muda si mrefu ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Man yaraa fil manami alusa. Lakini ndoto ya sita, kwa mtu ambaye akalala akaota yupo katika harusi, akaota yupo katika harusi, ni dalili ya kutokea mambo mengi sana, ni dalili ya kutokea mambo mengi sana yenye kuchukiza ambayo yatatokea hivi karibuni, au ni ujumbe kutokea misiba mingi sana kwa muotaji, au dalili ya kumkosa mmoja katika familia yake. Kwa mtu ambaye akalala akaota yupo harusini, basi ni salamu hizi kwamba kuna shida, matatizo au majanga mengi yatatokea katika familia yake, ama kutokea majambo ya kuchukiza ambayo yatatokea hivi karibuni, au ni ujumbe kutakuwa na misiba mingi kwa muotaji, au dalili ya kumkosa mmoja katika familia yake. Hiyo ndiyo tafsiri yake. Hiyo ni ndoto ya sita kwa mtu ambaye anaota yupo harusini. Ya saba, kwa mtu ambaye anaota anakimbia, anaota anakimbia. Fafiru ila Allah. Hii inatafsiriwa na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema fafiru ila Allah, fafiru ila Allah, fafiru ila Allah, bi maana kukimbilia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, au kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndoto hii tafsiri yake ni kwamba mtu huyo anajulishwa mambo kadhaa. Huenda ikawa anakimbilia katika utawala, bi maana atakuwa mtawala. Huenda akawa anakimbilia katika amani, kwa maana atapata amani. Huenda ikawa anakimbilia katika maghfira, kwa maana kutubu. Ama ni ndoto ambayo inabashiri kifo kwa mtu ambaye anaota anakimbia. Lakini kinyume chake kwa mtu ambaye anaota anakimbizwa, basi huyu alikuwa anafuatwa na uadui, lakini uadui huo biidhnillahi taala hautaweza kumpata. Leo inshallah tumezileta hizi tafsiri saba, na Allah akipenda tutakwenda sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Cha msingi tu endelea kusubscribe ili uweze kufuatilia darasa hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ama usiache kulike darasa zetu. Lakini ukisubscribe itakuwa kwamba kila darasa tukileta basi unakuwa mwanzo kulipata darasa kama hilo. Cha msingi fuatilia na share video zetu hizi kwa watu wengine, ili ujumbe huu inshallah uweze kuwafika na watu wengine. Ukiwa na maswali yako unaweza kaacha comment yako hapo chini, ama ukatuma kwa njia ya WhatsApp utayapata, ama kwa njia mbalimbali inshallah tunaweza tukayapata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.